Mwenyewe, uko mwenyewe, hakuna wa mfano wako Bwana. Uko mwenyewe, uko mwenyewe, uko mwenyewe.
Pamoja nasi Baba yangu, umetembea pamoja nasi mikononi mwako. Asante kwa kazi kubwa ambayo Bwana anaendelea kutenda ndani yetu. Asante Bwana Yesu kwa kila roho ambayo Bwana imewakilishwa katika nyumba hii Mungu. Tazama Bwana, ni tena Jehova, ni masaa ya kulisikia neno lako Bwana, neno la uzima, neno Bwana Jehova la kutia nguvu, la kutia moyo. Baba yangu, napenda kumleta mtumishi mbele zako Bwana, anaposimama Bwana kwa kuleta neno lako. Acha Bwana ukamtie nguvu, ukamsaidie, ni chombo mikononi mwako Bwana. Asante Mtakatifu, manake majira haya Bwana ni yako, kaweze Bwana kuzungumza na mioyo yetu. Baba, namkabidhi kwako mikononi. Baba, mtumie mfalme, mwezeshe Baba Bwana ukamsaidie. Nasi Bwana Yesu tusaidie tena kulishika neno lako, kulisikia Bwana na kulifanyia kazi. Maanake Bwana umesema kwamba unatupenda, na ndiposa kila saa na kila dakika Mungu unanena nasi Bwana, na neno na mioyo yetu, na Bwana unanena na kanisa lako. Acha Bwana Yesu katusaidie kulishika neno lako. Baba, nasema ni asante, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi nimeomba na kuamini. Amen. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Tunapomleta mtumishi wa Mungu katika madhabahu haya, piga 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 makofi yako mazuri. Wapi shangwe na nderemo? Amen, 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 amen.
Amen. Basi na tukae sote. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Haleluya. We, haleluya. Mungu panangu. Sasa jina langu mimi ni Luka, yule yule hajabadilika bado. Na jina langu huwa halisahauliki, maana ukisahau nafungua Biblia tu, Luka ndio huyu. Kwa hivyo ni Luka Masambu, niko nanyi hapa leo. Bwana aendelee kuwainua mikononi mwake. Mahali nimetoka pale Ngongolini Baptist, mke wangu na watoto wangu na wengine waliwasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nafurahia Bwana kwa sababu amenilinda, ameniwezesha na amekubali nifike hapa leo. Si kwa uwezo wangu, nanyenyekea mbele zake, bali ni kwa neema. Nasema kwa neema kwa sababu Bwana amenitoa mbali na nimewahi kutana na mambo mengi. Nafikiri kuna miaka nilikuja hapa sikuwa navaa miwani, si ni kweli? Lakini leo nimekuja tofauti. Lakini sikupenda miwani, tabia yangu ni hali iliyokuwa imenikumba, lakini nashukuru Mungu ameniwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi sitaki kwenda na mambo mengi, wala sitakupa ushuhuda zaidi, maana labda utapenda kusikia kwa nini ataeleza kwa nini amevaa miwani, kulikuwa nini, kulikuwa nini. Hapana, saa nyingine nitashuhudia, saa nyingine siwezi shuhudia, inategemea vile Mungu anavyonielekeza. Amen. Tuko pamoja pale? Nimesikia kumenyamaza kidogo. Tuko pamoja hapo chini? Usione nimeshika microphone siwezi kusikia, nitasikia. Ukinyamaza pale nasikia, nimesikia watu wanaitikia hapa pale, tukanyamaza kidogo. Mko na shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi naingia direct kwa neno. Nimekuja hapa kwa ajili ya uwezo wa Mungu. Singependa kuja hapa leo. Nisikize vizuri. Singependa kufika hapa leo, lakini ni mahimizo, nahimizwa fanya hili na hili. Ndio maana niko hapa mchana wa leo. Kwa hivyo, kwa sababu ninahimizwa, naomba tu unisikilize polepole, nitaenda polepole, sitaenda mbio mbio, ili upokee kile ambacho kimenisababisha kufika mahali hapa. Amen. Na neno ambalo nitasoma leo ni kwa sababu ya Mungu. Naomba tu kichwa cha neno kama utaweza kuandika, Ni juu ya maamuzi, msimamo wa wokovu, msimamo ama maamuzi. Naomba tu ufungue pamoja nami kitabu cha Danieli. Danieli 6. Amen. Nisisahau, kuna kijana wangu amenituma na salamu, akasisitiza sana. Alikuwa tayari tuje pamoja, lakini amelemewa kwa sababu ya mashini iko pale anaioperate, lakini amesema nilikuwa nina haja kabisa niende Kililwa leo. Kwa hivyo amewasalimu sana. Mungu akipenda wakati mwingine tafika. Bwana Yesu apewe sifa. Ufunguo Danieli mlango wa 6. Ninaomba tu mtu mwingine anisomee. Naweza soma lakini nitasoma polepole kwa sababu jicho langu lingine liko na shida kidogo. Kwa hivyo naomba tu nisomee kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 6. Kuna mtu? Mimi napenda nikiwa nimesimama hata pale chini mtu asome. Hata hapo ndio nitajua tuko pamoja sote. Sawa sawa. Kwa hivyo muwe mkiwa tayari, mwingine atusomee hapo. Danieli 6 mstari wa 4 mpaka 6. Hamjapata? Kitabu cha Danieli 6 mstari wa 4 mpaka wa 6.
Amen. Kwa hili wakuu na wasimamizi wakajaribu kutafuta sababu za kumshtaki Danieli kuhusu usimamizi wake wa shughuli za serikali, lakini hawakuweza kufanikiwa. Hawakuweza kupata kosa kwake, kwa sababu alikuwa mwaminifu na wala hakupatikana na upotofu wala uzembe. Mwishoni watu hao walisema, kamwe hatutapata msingi kwa ajili ya mashtaka dhidi ya mtu huyu Danieli isipokuwa kile kinachohusiana na sheria ya Mungu wake. Basi wasimamizi wakuu wakaingia kwa mfalme kama kikundi, wakasema, Ee Mfalme Dario, uishi milele.
Amen. Sikia maneno haya. Ndio maana nilisema juu ya maamuzi. Umeamua namna gani? Msimamo wa wokovu. Danieli alikuwa mtumishi wa Mungu na tena mtumishi wa serikali ya mfalme Dario. Sasa yeye akawa anakumbuka Mungu wake kila wakati, akawa mtiifu, akawa yeye amesimama kabisa mbele za Mungu wake, akawa mwaminifu. Sikia neno hili, uaminifu. Mtu aliyefanya maamuzi kusimama na jambo fulani lazima awe mwaminifu kwa hilo jambo. Ndio maana unakuta hata kama ni mama ama mke ameolewa, ameamua kuolewa na yule mtu, lazima ajitahidi kuwa mwaminifu mbele ya yule mtu. Pasipo hivyo, ile nyumba haitasimama. Mume pia anapooa mwanamke lazima awe mwaminifu mbele ya yule mke. Pasipo hivyo pia hiyo nyumba haitasimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo msimamo wa Mkristo umesimama namna gani? Msimamo wa Danieli hapa alisimama, akawa mwaminifu, akawa mtiifu. Hawa watu wakaangalia kilichosababisha waanze kumwangalia Danieli ni wivu, maana waliona wivu vile Danieli alimpenda Mungu na akapendwa na Dario, basi yeye akawekwa juu ya mamlaka fulani.
Kwa sababu ya uaminifu. Hivyo Mungu ukiwa mwaminifu mbele zake, kuna mambo atafanya na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana nimekuambia tutaenda polepole. Nimekuja hapa kwa uwezo wa Mungu. Kama si uwezo wa Mungu singefika hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tena tuendelee mbele kidogo, tuende mpaka mstari wa 15.
Amen. Mstari wa 7. Wasimamizi wa kifalme, wasaidizi wakuu, washauri na watawala wote wamekubaliana kwamba mfalme atoe sheria na kukazia amri kuwa yeyote atakayemwomba Mungu yeyote au mwanadamu katika muda huu wa siku 30 zijazo, isipokuwa kwako wewe, e mfalme, atatupwa ndani ya tundu la simba. Sasa e mfalme, toa amri na uiandike ili kwamba isiweze kubadilishwa kwa kulingana na sheria za Wamedi na Waajemi ambazo haziwezi kubatilishwa. Hivyo mfalme Dario akaiweka amri hiyo katika maandishi. Ikawa Danieli alipofahamu kuwa amri ile imetangazwa, alikwenda nyumbani kwenye chumba chake cha ghorofani ambako madirisha yalifunguka kuelekea Yerusalemu. Mara tatu kwa siku akapiga magoti na kuomba, akimshukuru Mungu wake kama alivyokuwa akifanya mwanzoni. Ndipo watu hao wakamwendea kama kikundi na kumkuta Danieli anaomba na kumsihi Mungu kwa ajili ya msaada. Basi wakaenda kwa mfalme na kusema naye kuhusu amri ya mfalme. Je, hukutangaza amri kwamba kwa muda huu wa siku 30 zijazo mtu yeyote ambaye atamuomba Mungu au mwanadamu yeyote isipokuwa wewe, e mfalme, angetupwa ndani ya tundu la simba? Mfalme akajibu, amri ndivyo ilivyo kulingana na sheria za Wamedi na Wajemi ambazo haziwezi kutanguka. Ndipo wakamwambia mfalme, Danieli ambaye ni mmoja wa watu wa uhamisho kutoka Yuda hakuheshimu, e mfalme, wala hakujali amri ilivyowekwa kwa maandishi. Angalia, anaomba mara tatu kwa siku.
Tulia kidogo, tulia kidogo. Anaomba, angalia, anaomba mara tatu kwa siku. Danieli alijua Mungu wake ni mtu aina gani. Danieli alikuwa amefanya uchaguzi kabisa. Alikuwa amesimama kabisa akasema, ninamtegemea Mungu. Hata ingawaje hawa watu wamesema mambo haya yasifanyike, lakini kwa sababu ninamheshimu Mungu wangu nitafanya. Alikuwa anaomba mara mbili, akaongeza yakawa mara tatu, na tena madirisha yakiwa wazi. Wakaona huyu jamaa ni jeuri, lakini Danieli hakuwa jeuri. Aliamini kwamba Mungu anayemwomba hatamwacha, na aliamini kwamba Mungu huyu ambaye anakaa na yeye ni wa kweli, na wala yeye hawezi zuiwa na mpango ya mwanadamu. Wewe Mungu wako ni Mungu aina gani? Amen. Wewe Mungu wako ni Mungu aina gani? Umefanya uchaguzi wa aina gani? Niliambiwa na Mungu nizunguke nikifundisha haya mambo, sijaanza hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati nilienda pia kanisa la Pefa, nilitibu, naenda tu kwa kuelekezwa. Niliambiwa na Mungu kwamba watu wa Mungu hawana uamuzi. Mara nyingi watu wanaenda makanisani hawajafanya uamuzi.
Mara nyingi watu wameokoka lakini hawana msimamo. Ndio mara kwa mara unakuta kwamba kuna mambo wanaomba na hawana majibu. Majibu hawana kwa sababu wengine hawana uamuzi, wanasimama na imani za watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikuulize, ukija ukimkosa Reverend hapa, Mungu wako ataonekana? Wengine ni uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wakimkosa tu Reverend, sasa itakuwaje leo? Hivi nimekupa salamu za mke wangu na watoto wangu nyumbani, sijakupa salamu za kanisa. Unajua kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine nikiwaambia naenda mahali hata kanisani hawaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inabidi nitoke tu waje kukuta siku. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kuna watu wamesimama na imani za watu wengine. Wengine wamesimama kwa sababu wanaona wachungaji wao ni mashuhuri. Wengine wamesimama kwa sababu wanajua nikienda pale kwa nabii nitapona. Simama kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya uamuzi. Fanya uamuzi wa kweli. Ninampenda Mungu wakati wowote. Kutokea ubaya, kutokea uzuri, bado niko na Mungu. Fanya uamuzi wa aina hii. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana lihimidiwe. Na ukifanya uamuzi lazima ujitahidi kuwa mwaminifu mbele za Mungu wako. Ni kitu gani Mungu hataki ufanye, usifanye. Ni mambo gani Mungu hataki kuyaona kwako, yaondoe. Bwana Yesu apewe sifa. Wachungaji wamepata shida na watu kuambiwa toa hili, ondoa hili, ondoa hili, kwa sababu mtu huyu hana uamuzi. Fanya uamuzi. Unamjua Mungu wako ni wa kweli. Danieli alipojua Mungu wake ni wa kweli, alifanya uamuzi. Na alipofanya uamuzi, ni kitu gani kilitokea baadaye? Twende mbele hapo. Tulifika mstari wa ngapi? Unajua?
14.
Haya, twende.
Wakati mfalme aliposikia hili akahuzunishwa mno, akakusudia kumwokoa Danieli, naye akafanya kila jitihada ya kumwokoa hadi jua likatua. Ndipo watu wale wakamwendea mfalme kama kikundi na kumwambia, Ee mfalme, kumbuka kwamba kulingana na sheria ya Wamedi na Wajemi hakuna amri wala sheria ambayo mfalme ameitoa inayoweza kubadilishwa. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa ndani ya tundu la simba. Mfalme akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima na akuokoe.
Endelea tu.
Jiwe likaletwa na kuwekwa kwenye mdomo wa tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa pete yake mwenyewe pamoja na kwa pete za wakuu wake, ili kwamba hali ya Danieli isiweze kubadilishwa. Kisha mfalme akarudi kwenye jumba lake la kifalme, na usiku kucha hakula chakula wala kutumia viburudisho alivyoletewa, wala hakuweza kulala. Mapema alfajiri mfalme akaondoka na kuharakisha kwenda kwenye tundu la simba. Wakati alipokaribia lile tundu, alimwita Danieli kwa sauti ya uchungu, Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima anaweza kukuokoa na simba hawa? Danieli akajibu, Ee mfalme, uishi milele. Mungu wangu alimtuma malaika wake, naye akafunga vinywa vya hawa simba, hawajanidhuru, kwa sababu nilionekana sina hatia mbele zake.
Wala kamwe sijafanya jambo lolote baya mbele zako, e mfalme. Mfalme akafurahi mno, naye akatoa amri Danieli atolewe kwenye lile tundu. Danieli alipotolewa katika lile tundu, hakukutwa na jeraha lolote, kwa sababu alikuwa amemtumaini Mungu wake.
Amen. Hakukutwa na jeraha la aina yoyote, kwa sababu hiyo inaonyesha wakati unapokuwa mwaminifu mbele za Mungu, kuna vitu Mungu atavizuia, kuna mambo Mungu atayazuia. Hata watu wafanye mipango yao, Mungu ataikamata, atashughulika. Bwana Yesu apewe sifa. Atashughulika na maisha yako, lakini uko mwaminifu kiasi gani mbele ya Mungu wako? Umekuwa mwaminifu kiasi gani? Umeamua maamuzi yako ni gani? Umefanya maamuzi ya kuishi na Mungu kikamilifu? Unamtii Mungu wako, unamwelewa Mungu wako, unampenda Mungu wako, unamtumikia kwa kweli kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Danieli alimpenda Mungu wake. Danieli hata alipowekwa kwa mfalme alimtii mfalme pia. Kwa hiyo sikia maneno ya Danieli, hakuonekana na kosa mbele ya Mungu, hatia wala mbele ya mfalme. Kwa hivyo Mungu aliangalia maisha ya Danieli akasema, huyu siwezi poteza. Neno linasema mfalme alijaribu kila alivyoweza kumwokoa Danieli, lakini haikuwezekana, kwa sababu alidanganywa, akaweka sahihi maandishi na sheria iliyotungwa na hawa jamaa kwa ajili ya wivu wa kuona Danieli amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukibarikiwa usifikirie watu wote watafurahia. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wataleta maneno na kuna watu watatunga misali zao kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kama Mungu yuko upande wako utapona.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilikwambia siwezi kukupa ushuhuda. Mahali nimetolewa na Mungu ni mbali. Ilifika wakati mimi nikaomba nikaresign, nikamwambia Mungu, wakati nilikuwa nimepata shida na hili jicho nikiwa pale Mombasa, nikamwambia Mungu, saa hii kazi ulionipa nimeifanya, mambo ya mateso nimechoka. Niliweza kuumwa kuanzia saa 9 za usiku mpaka saa 9. Nikamwambia Mungu, nimechoka, mahali nimefika, fanya hivi Mungu, niache nirudi nyumbani kwangu, niko na familia, niko na watoto wako shuleni, nikikifia hapa Mombasa ni gharama kubwa sana, niache niende pale nyumbani, halafu uje uichukue hiyo roho, halafu gharama isifanyike kubwa namna hii. Kumbe Mungu mbinguni ameshangaa, ni ombi hili gani? Na si kupiga magoti, nilisema tu. Imagine watu wamelala usingizi, mimi silali. Ninapewa chakula siwezi kula. Basi Mungu akasikia matamshi yangu. Amini usiamini, saa 12 asubuhi nikaona mduruma ameingia ambaye sijui, akapisha hodi, akawaambia wale nilikuwa na wao, kuna mtu yuko hapa mgonjwa, nimetuma yeye yupo. Akaingia akanisalimia vizuri, akaniambia nimeambiwa hivi, wewe hautakufa. Na hakuna mtu nilimwambia nilimsema nini ndani yangu, lakini Mungu mbinguni alisikia. Akaniambia nimeambiwa hivi, niombe na wewe, hautakufa, utarudi nyumbani, bado kazi yako haujamaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu siku hiyo uchungu ukaisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nikarudi nyumbani, lakini niliporudi nyumbani nilikuta mambo mawili. Kuna grupu ilijipanga kanisani kuniombea, kunishughulikia, na kuna grupu ambayo ilijipanga kufisha watu moyo mpaka bibi yangu nyumbani. Wanasema huyu mnajifuna naye atakuja na jeneza, lakini badala ya jeneza waliniona nikija na miguu yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ni mwema na ninamshukuru Mungu kwa sababu kuna mambo mengi amenifanyia. Fanya uamuzi leo, na ndio maana nimekuambia si, kama ni akili yangu singekuja hapa, lakini nimeambiwa hivi, fundisha watu wangu wajifundishe kufanya maamuzi, wajisimamie wenyewe, waamue nyakati hizi ni nyakati gani zimefika. Fanya uamuzi mpendwa, mahali uko hapa, tii Mungu wako. Ni kitu gani Mungu wako hakimfurahishi? Kiondoe tafadhali. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Danieli alipona, Mungu akashusha malaika akazuia simba zisimdhuru Danieli, akazifunga vinywa vyao. Nani aliwahi kuona simba? Inua mkono kama uliwahi kuona simba. Usiniambie uliona simba kwa picha, kwa macho yako hivi hivi. Simba ni mnyama wa kutisha sana. Ukikutana na simba utakufa mwenyewe kabla hajakugusa. Lakini simba hao walinyamazishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wale watu wako nyuma, tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpenda Mungu, wale maadui wote wanaokusumbua watakamatwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wote waliokuwa wakiongea mambo mabaya waliona walinyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena mpaka leo wengine wamepata shida, wanakuja kwangu, "Pasta, niombee," na waombea. Bwana Yesu apewe sifa. Najua nimepewa moyo wa ajabu, silipizi ubaya. Wewe ukiona adui yako utafanya nini? Utasema huyu adui hapana, akae kando, sitaki kumwona. Na hili linasababisha watu wa Mungu wengine hawaonyeshi maadui zao. Achia Mungu kazi yake aikamilishe. Bwana Yesu apewe sifa. Tumefika wapi? Kama tulikuwa pamoja. Danieli alitolewa pale. Alipotolewa ni kitu gani kilifanyika? Sikia sasa vile mambo inafanyika. Soma hapo. Alipotolewa ni kitu gani kilifanyika?
25. Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara za maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba. Basi Danieli huyo akafanikiwa katika enzi ya Dario na katika enzi ya Koreshi Mwajemi.
Haya, sikia haya maneno, mambo ikabadilika.
Mambo ikabadilika ghafla, badala ya vile ilivyokuwa, mambo ikabadilika ghafla. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukiangalia vizuri sana, rudia mstari wa 25.
25. Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli.
Wa Danieli. Alafu 24.
Mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliomshtaki Danieli, wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande, kabla hawajafika chini ya tundu.
Sikia haya maneno. Usijaribu kufanyia mtu ubaya ukafikiria umefaulu. Bwana Yesu apewe sifa. Usifikirie kushangilia mtu ukafikiria mashangilio yako Mungu ameyakubali. Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Walifanya kila kitu, wakapanga kila kitu, wakaona wamefaulu, lakini mambo yakabadilika. Lakini wao walipotupa kwa lile tundu hawakupona tena. Walisababisha mpaka wake zao ambao hawakuwa kwa hiyo njama kumalizika, wakasababisha familia zao, watoto wao kumalizika. Unaweza sababisha maisha yako yaharibike kwa sababu ya mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya adhabu ya nani? Ya Mungu amekasirika kwa sababu ya mtu wake unamletea shida. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana lihimidiwe. Wapendwa, mpendeni Mungu. Fanyeni uamuzi. Ukifanya uamuzi, mambo yako yatabadilika. Achana na kusumbuana na wale wachawi. Ukishafanya uamuzi, wale wafanye jambo lolote juu ya maisha yao, Mungu akasirike juu ya maisha yao, hautawaona tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanavuta pumzi ya nani? Si ya Mungu. Akiamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lihimidiwe. Ninawaambia, nimeona mambo mengi. Usinione hivi mdogo mdogo, mwembamba mwembamba. Maana nasikitika, siku moja watu wengine waliambia mtumishi ndio huyo, mambo fulani yalifanyika alipoomba. Wengine wakauliza, nani huyu mwembamba mwembamba hivi? Maana watu wanapenda watu wenye vitambi wazito. Akiwa anatembea aone tumbo mbele. Lakini mimi nawaambia hivi, tizama kilicho ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na huwa naambia watu, nashukuru mwili wangu, maana siwezi kuzuiwa na kutembea. Ukisema tukimbie, tuko pamoja. Amen. Neno likasema kwamba wale watu sasa, mfalme Dario akakasirika. Kwa sababu alikasirika, alimpenda Danieli na hakujua ile amri iliwekwa kwa ajili ya Danieli, kwa sababu hawa watu walikosa sababu ya kumshtaki Danieli, wakabadilisha sheria kwa sababu ya kutaka kumpata Danieli, wakaibadilisha na mfalme akaitia sahihi bila kuelewa. Alisifiwa, akaambiwa kwamba watu wa kuheshimu wewe. Mfalme akafikiria ni kuheshimiwa, kumbe ni mfalme anataka kumaliza ule mtu ambaye anampenda kwa sababu ya ile sheria. Watu hawa walikuwa na wivu kwa sababu ya Danieli aliyependwa na mfalme pamoja na Mungu. Wakaweka mambo mengine kubadilisha ile sheria kwa sababu ya Danieli wamwangamize. Wakafikiria kweli wamempata kwa sababu mfalme ameshaiweka sahihi, na mfalme alijaribu kumponya Danieli ikashindikana. Akaambia na wale wa jamaa.
Mfalme akashindwa, sasa nitafanya nini? Hapa Biblia imetuambia alihangaika mpaka jua likatokomea kwa sababu ya kutaka kumwokoa Danieli, lakini haikuwezekana. Basi akasema haidhuru, Danieli, Mungu wako na akulinde. Na kweli alipomweka Mungu aliambia simba, laleni, laleni, laleni. Danieli akapata mattress nzuri ya manyoya ya simba, akalala usingizi wake mnono. Jamaa wakafurahi manyumbani, wakafika sikukuu zao, wakasema basi Danieli amemalizika. Danieli, mambo ya Danieli yameisha. Walishangaa kumwona Danieli asubuhi ametoka akiwa mzima. Wewe, Bwana Yesu asifiwe. Watu wakuibie njama kama unampenda Mungu, kama kweli umefanya uamuzi unampenda Mungu wako. Watu waungane makundi na makundi, wafanye njama zao zote, wafikirie tayari huyu tunaenda kumwangamiza. Kesho watakuona mtaani ukitembea. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu watashika vinywa vyao wakisema, ni yule, ni yule bado yuko, kwa maana Mungu wako amesimama. Mpende Mungu, fanya uamuzi, shika sheria ya Mungu. Ndio Mungu amenituma hivyo. Shuka sheria ya Mungu, ishike kabisa. Mungu atakuponya na wale maadui. Haijalishi wamefanya njama ya aina gani, haijalishi wamekutana makundi elfu ngapi, haijalishi wamefanya mipango gani, haijalishi wamesafiri kwenda Tanzania, haijalishi wameuza ng'ombe zao kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya familia yako, kesho watakuona ukitembea. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wakafanya njama, wakasema huyo mtumishi lazima angamie. Wacheni niwaambie, nimepitia mambo mazito. Kuna wakati nilifungiwa siku 7 na watu ambao wanaitwa makuhani. Siku 7 watu wamekataa hawali chakula, malengo tu Luka angamie. Lakini Mungu nikiwa mahali, wakati huo nilikuwa kijana, uone nilianza huduma kitambo sana. Nikiwa mahali Mungu akaniambia, unajua umefungiwa. Sijui Mungu. Wakati huo nilikuwa chairman wa vijana, nilikuwa nafundisha vijana. Na si dhehebu la Baptist. Usifikirie niliokolewa na Baptist. No. Niliokoka kitambo sana. Sasa hawa watu wakaona wivu, nilichaguliwa vijana wa kusimamia makanisa ya International Taita nzima Taveta. Sasa nikawa wameona wivu kwa sababu yangu, makuhani wakafunga. Huyu kijana kwa nini amechaguliwa badala ya vijana wetu sisi tukiwa makuhani kwa makanisa? Alafu huyu kijana baba yake tu ni mzee wa kanisa, mama yake tu ni mzee wa kanisa, yeye ndiye ameonekana. Wakafunga siku 7. Tulikuwa watu watatu tumefungiwa. Mungu akaniambia, wewe hawatakuweza, ngoja uone. Huyu mwingine akatimuliwa, wa pili akatimuliwa. Mungu akaniambia nitasababisha mkuhani mmoja aje aseme na ujue mambo haya walifanya. Mzee akasimama kanisani akasema, kuna watu wanatatiza hapa, tuliwafungia siku 7, wawili tumewatimua, amebaki mmoja. Mungu akaniambia, unajua ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Wakajaribu wakashinda. Mungu yuko wapendwa. Makuhani wengine mpaka wakaondoka kwa madhabahu kwa sababu wameshindwa kuniondoa. Mambo ni mengi wapendwa, simama imara. Watu wa Mungu wamebadilika. Saa hii umebadilika. Usitafute adui nje peke yake, anaweza kuwa hata ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisimama imara hata kuondoa.
Asifiwe. Haleluya. Haleluya Yesu. Unakumbuka kuna siku nilikuja hapa kwa sababu ya vitabu vyenu. Unajua ni wangapi walikuwa hapa? Na niliwaambia nini? Mambo haya yako hapa. Hamkuja kuyaona. Bwana Yesu asifiwe. Ashukuriwe Mungu, huyu mtumishi bado yupo. Endelea kweli, hautakufa kabla ya wakati wako. Bwana Yesu apewe sifa. Na niliwaambia mambo haya yamefanyikia hapa, lakini hayatatoboa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ni Mungu wa pendo. Mungu anajua kutetea watu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana lihimidiwe. Wakamwangalia Danieli wakashindwa, hawa jamaa, huyu jamaa ni mtu wa aina gani ameshinda vinywa vya simba? Huyu jamaa ni mtu wa aina gani amesababisha mfalme kubadilisha sheria ya nchi? Watu wao wameangamia, Danieli amebaki hai, familia ya Danieli imebaki hai. Sheria zimebadilishwa nchi nzima kwa sababu ya Danieli. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kusababisha watu kijiji kizima kiabudu Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ushuhuda wangu ni mrefu, lakini huwa sipendi kushuhudia. Baptist ilipoingia Kenya, ilipoingia Taita, ikaingia, nikawa Mbaptisti. Kumbuka wazee wengine labda wamekufa, labda wote sijui, lakini mimi pia niliweza kuundiwa njama na Wabaptisti ya kuondolewa kwa madhabahu. Nikawaambia, nikakutanikiwa na wachungaji wenzangu, wakakuja na fujo pale kwangu. Nikawaambia, mnataka nini? Tunataka uondoke kwa hili kanisa. Ni la nani? Ni la Baptisti. Nikawaambia mimi si lazima niwe Baptisti, kwa sababu Baptisti hainipeleki mbinguni. Hilo ni jina. Kwa hivyo tusibabaishane, kile mnataka nyinyi semeni. Wakasema tunataka take over kwa kanisa. Nikawaambia wazee wa kanisa ndio hao, ongeni na wao, hata wakikubali waondoke, waniondoe mimi bado Mungu wangu asipokubali niondoke, Wabaptisti hawataniondoa. Bwana Yesu asifiwe. Wakauliza wazee, wakaambiwa sisi hatuna haja na wachungaji wengine, tunajua huyu aliyeitwa ni huyu. Wakatoka wanaenda nyumbani. Baptisti walirudi na shida, lakini kumbuka walishindwa na hilo kanisa mpaka leo limesimama. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeamua Baptisti haitaniondoa kwa wokovu. Nimeamua hilo ni jina. Pefa haitaniondoa kwa wokovu. Iwe ni jina gani, nimeokoka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Na nyinyi je? Nyinyi je? Fanyeni uamuzi, kwa sababu saa hii wanaweza kuja na wakaseme kanisa la Baptisti tunataka Catholic aondoke. Mtasema nini? Tasimama. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilisimama mpaka missionary alishindwa, alileta vita kwangu, nikamwambia missionary, umetoka Amerika, mimi si Mwamerika, mimi sijaitwa na Amerika, nimeitwa na Mungu. We alikuwa anaitwa Teddy, akasema pastor, unasema nini? Nimesema hivyo, amri zako sitazifuata mimi, nafuata amri za Kristo.
Maneno yako sitayafuata mimi, nafuata maneno ya Biblia na Kristo aliyeniita. We missionary alipiga magoti. Baadaye makanisa ya Baptisti ilianza kuanguka mfululizo. Walipopata zile amri walipewa, lango lilisimama. Maajabu, missionary huyo alikuwa akikimbia mgodini kila wakati. Nikija hapa nabarikiwa, watu wasimame kama Pastor Luka. Na ulisema nini? Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana lihimidiwe. Wapendwa, fanyeni uamuzi. Nimetumwa niwaambie mfanye uamuzi. Fanyeni maamuzi. Umeamua kukaa na nani? Umeamua kukaa na nani? Watu wengi wameacha makanisa, wameacha makanisa yao, wanakimbia, wamesikia nabii amekuja sijui wapi, wamekimbia, wanatoroka makanisa kwa sababu hawana uamuzi. Fanya uamuzi, simama na Mungu wako. Mungu akitaka wewe atagharamikia nabii akufuate wewe, sio umfuate wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lihimidiwe. Ezekieli alifanya uamuzi, akawa na Yesu. Alipopelekewa unabii na Isaya, akaambiwa tengeneza maneno yako, nimeambiwa maisha yako yanaisha. Aligeuka ukutani akamwambia Mungu, niko hapa. Mungu akasikia maneno ya Ezekieli. Nabii akarudishwa tena. Kaambia Isaia, nenda mwambie Ezekieli, nimesikia maombi yake, nimemwongezea miaka na ugonjwa umeondoka. Wewe mbona unangojea nabii? Mbona unafuata nabii badala ya kungojea nabii nyumbani kwako? Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni kweli Mungu anataka, atamleta nabii nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Tena uchunguze ni wa kweli ama ni wa uongo. Amen. Fanya maamuzi. Fanya maamuzi. Danieli alipofanya maamuzi alipona. Danieli alipofanya maamuzi, serikali ile ya Dario yote na nyingine zote zililazimika kuabudu Mungu wa Danieli. Fanya maamuzi, watu waabudu Mungu wako. Fanya maamuzi, mtu apate uamuzi wako. Mtu aabudu Mungu wako. Haijalishi watu wamepanga njama za aina gani kwa maisha yako, wamepanga njama gani kwa watoto wako, wamefanya mipango gani kwa shamba lako, wamefanya mipango gani kwa mali zako, lakini wewe endelea kumtegemea Mungu. Mungu atateta na watu wale. Bwana Yesu asifiwe. Atakutetea wewe na utakuwa mzima. Ugonjwa usio wa kawaida Mungu ataondoa. Ninasikia siku hizi watu wanalia na presha, visukari. Biblia inasema nini? Magonjwa yatakuja yasiyo na tiba, lakini Mungu atafanya nini? Atayaponya. Ni ugonjwa gani hauponi? Bwana Yesu asifiwe. Kila magonjwa Mungu anaweza kuponya, lakini shida ni maamuzi ya watu. Watu wa Mungu hawajafanya maamuzi. Watu wa Mungu ukiwaambia wafanye maamuzi wanakataa. Kwa sababu gani? Wanapata vitu ambavyo Mungu hataki viwe kwa wao. Wanataka pasta ashinde akiwaambia achana na hii, achana na hii. Hapana, usisumbuke. Waasi, waasi, mtumishi wa Mungu, waasi. Hata ukitaka, nimesikia neno lingine hapo, ushuhuda mwingine, heshimu nyumba ya Mungu, hata nguo. Haya yote nimepambana nayo pangu pale, nikawaambia ukitaka hata kuja uchi, kama hujafanya uamuzi nitakulazimisha mpaka miaka gani? Bwana Yesu apewe sifa. Fanya maamuzi uone Mungu atafanya na wewe maamuzi ya aina gani, naye atakutetea, naye atasimama na wewe. Lakini usipofanya maamuzi utasumbua. Siku moja nikaletewa msichana pale kwangu, Ni mgonjwa amebebwa na pikipiki mpaka kanisani. Lakini kumbuka nilipoanza kumwombea, msichana alifyetuka, anatoka hapa anapanda juu karibu kwa transfer. We Mungu, ni kitu gani hiki? Ni pepo ziko hapo. Ameshikiliwa na waombezi wangu, watu sita wenye nguvu hawamwezi. Na ukiangalia ni mwembamba mwembamba, msichana wa miaka 15. We ni nini hili? Nikamwambia Mungu, hapana, ongea. Mungu akasema siongei, ngoja. Ile pepo yenyewe ikaongea, ah, mimi siwezi toka, mniwezi, nimewekwa kwa nywele. Nywele gani? Nywele limebandikwa, si lake. Ameenda akanunua nywele akalibandika, kumbe tayari limenunuliwa kwa duka la mapepo. Amini usiamini, tulifanya kazi. Niliwaambia sasa hii siwezi ombea, si iko hapo. Wale wamama nilikuwa nao walifanya kazi, wakimbia dukani kununua vitu vya kufumua ile nywele, lifumuliwe liondolewe, ndio pepo itoke, maana iko pale. Likafumuliwa likamalizwa, haya tulichome, likachomeka, mtoto akapona, akatembea na miguu badala ya kwenda na pikipiki. Kwa hivyo wadada, chungeni umaridadi wenu, muuchunge vizuri. Mimi huwa siogopi mambo haya kwa sababu nimekutana nayo. Mambo mengine yanauzwa pale si ya kawaida. Mimi huwa naambia watu hivi, kama unataka kutengeneza, tengeneza nywele uliozaliwa nalo. Achana na mambo mengine ya kubandika bandika, hujui imetokewa wapi. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na kwa vile nimetumwa, hata ukinikasirikia bado narudi Kishushe. Na mimi nimekamilisha kazi yangu. Kama Danieli angelikuwa na njia mbili mbili, angelipona na simba. Wewe utaponaje kama wewe usikii maagizo ya Mungu? Siku moja nikawaambia mahali pale nilikuwepo, kuna wandugu wengine pia shida wako nazo, wakiwa na wake zao wanafurahia wake za wengine. Hiyo si kawaida. Hata juzi nilitoa maagizo nikasema, wale wandugu ambao wako na bibi zao na wadada wako na bwana zao, Jumapili hii hivi nitakuta ripoti huko nimeiacha. Jumapili hii wote waje na bwana zao pamoja. Usiache bwanako nyumbani, kuja na yeye unyo kwa unyo. Kwa nini hamtembei pamoja? Shida iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hivi ningekuja na bibi yangu hapa, ni kwa sababu ile kazi nimeiacha pale ni kubwa. Unajua bibi ya mchungaji ni mchungaji, na bwana wa mchungaji bibi yake ni mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo siwezi toka nikaacha kanisa nikiwa hivyo, hata kama wasaidizi wako, lakini lazima akae pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu akiniweka salama, kuna siku nitaandamana na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mke wangu ninampenda, naye ananipenda, ni mke wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Na wako umekuja na yeye, kwa na yeye umetembea na yeye njiani, atangulia, mimi nakuja baadaye, mimi nakuja. Dada naye tembea, mimi nakuja. Nimesahau sijui nimesahau kitu gani, lakini malengo ni kwamba ndugu atangulie, yeye akuje peke yake.
Tafika mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ndio wako huyo, achana na mwingine. Sawa sawa. Shetani ashindwe katika jina la Yesu. Kama uko hapa ndugu, wewe unawaangalia wa wengine, kuanzia leo achana na hiyo, anza kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya maamuzi. Ninampenda Mungu mwaminifu. Kuwa mwaminifu kwa Mungu wako. Kuwa mwaminifu. Unapokuwa mwaminifu kwa Mungu wako, yeye haina haja ung'ang'ane na msaada. Msaada ataleta mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana lihimidiwe. Na atakuwa mtetezi wako, atakutetea daima na kwako. Wacha watu wapange njama zao. Na naendelea kumalizia. Amen. Nimebakiza moja na siwezi kulibakiza. Wadada mko, Mungu anawapenda sana, na mwanamke ni maua ya nyumbani. Tumeona kanisa limekuwa vizuri kwa sababu ya haya maua, eh? Si ni kweli? Na mwanamke ni maua ya wapi? Hamtaki kuongea. Lakini yakiharibika nyumba zitaharibika. Gen Z mko wapi? Mmeoa nyote? Kuna jambo ambalo Mungu amelisikitikia sana. Wanawake Mungu anawapenda, lakini wanapoolewa wengi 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 wamepanga watoto kwa madawa. Inaweza kuwa hata hapa saa hii utaona mama mtoto ameenda nasari, bado mwingine hajazaliwa, unafikiria ni majira yake na mume wake, kumbe yeye kuna vitu ameviweka vya kuzuia, ameua. Na kuuliza uko tofauti gani na mchawi anayeua? Nisameheni, nimetumwa na ninasema kile nimeandika, na huwa naambia watu hivi, hata pale kwangu nawaambia hivi, ukinikasirikia, hata ukisema unahama kanisa, ama, lakini kile nimeambiwa na Mungu nakiongea, kwa sababu nisipokiongea nitatandikwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wadada, tafadhali acheni kuua watoto. Vijana, acheni kuua watoto. Kama msichana wewe hujaolewa bado, kaa mwanamwali hivyo hivyo mpaka siku umeolewa. Achana na kupanga uzazi ili uende na vijana eti kuna boyfriend. Shetani ashindwe. Mambo ya boyfriend no, katika Biblia hayako, kwa sababu uko na dawa zako, unaona tu hata nikienda na kijana hakuna mimba itapatikana, lakini umefanya dhambi. Haya si mambo ya Mungu na lazima uyache. Wachungaji wameingia kwa dhambi kwa sababu ya kulazimishwa. Harusi, mimi nimeonyeshwa mambo mengi. Harusi zinafungwa, mchungaji anashuhudia, lindeni ujana wenu kama hawa vijana, lindeni. Hata mimi nimeshirikishwa, lindeni usichana wenu, vijana wenu kama huyu kijana, kama huyu msichana. Alafu harusi inaenda, lakini kumbe tayari kuna mambo yalifanyika, hata kuna mimba ilishika ikaangushwa.
Huyu ni mtakatifu, hiyo ni ndoa takatifu. Mungu atusamehe, tuache tabia kama hizi. Achieni maisha yenu Mungu, na waambieni miaka ijayo mtaona mabadiliko kwa yule amesikia na kushika na kutenda.
Amen.
Maadui hawatakutatiza tena.
Amen.
Kwangu wamejaa, lakini wamelemewa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Huwa sina woga kusema kwa sababu wamelemewa. Haleluya. Kuna miaka nilijaribiwa na mganga ambaye alitoka na madawa Tanzania, akawa anaweka taa kwa shamba langu usiku. Shamba langu ukija linawaka taa lote, na kwa majirani haiko, kwa sababu anataka nimwondokee shamba yangu iwe yake. Nikamwambia Mungu, unajua nilibadilisha kisahani. Kamwambia Mungu asante, jamaa ameniwekea taa, hata ndovu hazitaingia kwa shamba yangu. Hiyo ni security. Amini usiamini, ninapoongea hivi, huyu mganga hayuko, ameenda akaniacha. Bwana Yesu apewe sifa. Ameenda na taa zake, na sijamwombea vibaya. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, situmjaribu huyu Mungu, situmwamini, situmkubali Mungu. Fanya uamuzi, fanya uamuzi leo, fanya uamuzi. Nampenda Mungu, nikae na Mungu ili haya maadui waandamane na Mungu. Haijalishi watu wamepanga njama zao, haijalishi wachawi wamekuzingira, haijalishi watu wanasema ah, huyu hana chochote, haijalishi watu wanasema huyu hatoboi, haijalishi wanasema huyu haendi mbali, lakini ukisimama mbele ya Mungu utaruka mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Mungu atakuwa mtetezi wako. Si Mungu awabariki.
Amina.
Nikirudi Ngongolini nitasema nini? Nasema msimame niombe kidogo, niachie mchungaji. Kazi yangu imeisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Funga macho niombe. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nasema asante. Neno lako nimelinena kama ulivyonituma. Watu wako wamelisikiliza, vijana wamesikiliza, wazee wamesikiliza, wamama wamesikiliza. Tazama Bwana, uamuzi uko mikononi mwao. Mungu wasaidie wanapofanya maamuzi haya, ili jina lako Mungu liinuliwe. Asante Kristo, kwa maana utatenda hayo sawa na mapenzi yako Jehova. Ninakuinua Bwana, kwa maana unastahili, na ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Pigia Yesu. Awabariki sana. Nasikia Pastor, Mungu akubariki. Pigia Pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Sote tumesikia. Nani bado hajasikia vizuri? Tumesikia. Neno liingie katika moyo na lifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi yako, maamuzi, usifate maamuzi ya mwingine ama usijifananishe na mwingine.
Wewe mwenyewe. Amen. Nilikuwa na mchungaji wakati nilisema wandugu wakati wakuje kanisani. Nilikuwa naye. Si Mungu atusikie, atupatie kusikia na tuenende vile neno la Bwana linavyosema. Pate worship moja, tuombe kwa ajili ya neno hili ambalo Bwana ametuachilia hapa. Kila mmoja aende mbele za Bwana, tuombe, alafu nitaombea mahitaji. Simameni kanisa, kila mmoja tupate worship, alafu tuombe. Tuombe kila mmoja kwa ajili ya neno la Bwana. Kila mmoja azame kwa maombi, na naamini Mungu wetu yuko hapa.
Yesu wangu, umeniponya roho yangu,
Fungua kinywa chako mbele za Bwana. Nasema fungua kinywa chako mbele za Mungu. Bwana amezungumza nasi, amenena nasi. Kweli yeye ni Mungu anayetupenda, yeye ni Mungu wa mbinguni. Amesema hataacha kanisa lake. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mambo makubwa, mambo ya ajabu Bwana ambayo umenena pamoja nasi. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya neno lako, e Bwana Jehova, nifanye Bwana kwamba nikakujue wewe, nikakuelewe wewe. Nakushukuru Bwana Yesu kwa sababu ya neema yako. Wewe ni Mungu peke yako Bwana umeweza. Asante Jehova kwa maana Bwana utaenda kututendea mfalme. Asante Jehova, asante Bwana. Tunapotulia uweponi mwa Mungu, naomba hivi kwamba karibuni kanisa, wageni ambao mmekuja hapa, karibuni sana. Yule kijana wa baba nafikiri yuko hapa, njoo tusalimie kanisa, aje tuwasalimie kanisa, alafu niombee mahitaji. Oh, ameenda. Asante, najua tu atakuja na tutakuwa sote pamoja. Amen. Kama kuna hitaji unainua tu mkono wako, nitaomba na naamini Mungu atatenda. Lakini kabla sijaomba, shukisha mikono yako. Kabla sijaomba, naomba kusema hivi: Mungu anapenda kanisa hili na anapenda kanisa hili sana. Friday, Sunday iliyopita nikasema tutakuja kukesha hapa. Labda wengi wenu hamkuelewa vile nilisema tunakuja kukesha hapa.
Kuna mambo yanafanyika hapa katika kanisa hili ambalo ni ya siri sana, lakini ashukuriwe Jehova kwa sababu ya Ijumaa ambayo ilipita, Bwana alifanya mambo makubwa sana katika haya madhabahu. Sijui kama unanielewa, sijui kama unanielewa. Nasema hivi, Mungu alifanya mambo makubwa hapa katika nyumba hii, na nataka nikuambie kwamba siku na familia zimesema zimejoin hapa. Ndugu, karibu sana kanisani, karibu na familia yako, na haya yametendeka leo. Bwana alisema yatatendeka. After nimeomba, tumeomba hapa na kuna mambo yatatendeka zaidi, vile mtumishi wa Mungu ama Mungu amenena nasi kwamba simama kwa msimamo wako. Bwana asifiwe. Naamini Mungu wetu yuko pamoja nasi. Ulio nahitaji inua mkono, nitaomba pamoja na wewe na naamini Bwana atakutendea. Asante Mtakatifu Mungu unaishi milele. Tazama Bwana Yesu, mikono iliyoinuliwa mbele zako Bwana, wamekuinulia wewe kwa sababu Bwana wako na mahitaji katika maisha yao na katika mioyo yao. Bwana Yesu, wanahitaji Bwana ukapate kuwatendea. Naomba Bwana Yesu, mikono hiyo mfalme ukaipokee Bwana, na kila mmoja Bwana ukatimize hitaji la moyo wake. Wewe ni Mungu, hujashindwa na lolote. Bwana ukasema kwamba tukuletee mizigo yetu, na Bwana Yesu, mikono hiyo ni mizigo ambayo Bwana amekuwa nayo. Sante Bwana Yesu, manake Bwana utaenda kuwasaidia, Bwana utaenda kuwaponya, Bwana utaendelea kuwatetea, na Bwana Yesu utaendelea kuwapigania. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neno lako Bwana, limetupatia tumaini Bwana, limetupatia kusonga mbele Bwana, limetupatia ujasiri na Jehova Bwana, nikisema kwamba Mungu utaenda kuwasaidia na Bwana Yesu, Bwana wapate ushuhuda wa kusema kwamba Bwana, Jumapili ya leo kuna jambo Bwana umetenda. Yesu atendee, Bwana watendee Jehova, ili Bwana ukapate kukutumikia wewe. Na kushukuru Jehova, maanake Bwana utaenda kutenda sawa na mapenzi yako, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi nimeomba nikishukuru.
Amen.
Amen. Narejesha kipaza sauti kwa kiongozi.
Amen. Wangapi wamebarikiwa kama mimi? Amen. Wangapi wanasema mchungaji kutoka Ngongoni arudi tena tena? Amen. Asante sana. Asante mchungaji, karibu tena. Tumebarikiwa na neno na limetoa maana. Kipindi hiki tutatumia muda